Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
DC Sabaya, sikiliza nikwambie my brother, na huwa nakwambia kwa sababu nakufahamu
Ndio.
na nakufahamu kwa sababu kuna wakati nilikuwa nakwambia kama brother yako na kama mtu nilikujua kwa karibu.
Mm.
Brother, sikiliza, haya maisha ukipewa miaka mingine 60
Mm. Mm. Mm.
kwa umri ulionao hautaweza kula wala hautaweza kufanya kitu chochote, utakuwa ni mzee sana.
Mm. Mm.
Be nice.
Mm.
Yani acha kujipendekeza kwa kiwango cha kuumiza watu brother. There is a karma. One day you're gonna pay this. Hawa watu brother, nisikilize nikueleze.
Mbona lakini wewe Lema.
Sabani nisikilize basi. Sabani nisikilize. Nakupigia nisikilize nikueleze.
Mm.
Nisikilize nikueleze.
Mm. Mm.
Sikiliza, wewe ni mtu wa mjini, mimi ni mtu wa mjini. Hakuna kitu utafanya hai.
Mm. Mm.
Na especially kwenye community ya Wachaga.
Mm.
Kwa yoyote mimi nisijue.
Mm.
Labda kama hujui, yani hujui. Wewe
Ah, we nani Lema watakuambia we nani sasa?
nakwambia.
Yaani hapo ndo unataka mtoto, hebu ni mtoto wa mjini kama mimi, watakwambia kama nani sasa Lema?
Ngoja nikueleze. Wewe sikiliza, umesikiliza.
Mimi si muuni. Yaani mimi na wewe ni wauni tu wote, tunatofautisha kiwango tu, wauni tu wote wa mjini hapa.
Hiyo sikiliza, hiyo amri uliopewa ya kucontrol bunduki na kucontrol polisi, zicontrol kwa hekima brother.
Mm. Mm.
I say there is a tomorrow.
Mm.
I can guarantee you kuna siku
Kwa hiyo unaumia, kwa hiyo sababu za siasa inakuumiza, inavuta.
wewe juzi umemtishia, juzi ulikuwa unamuenda James Mboyo muue, na James Mboyo akakupigia simu mkaongea.
Mm. Mm.
Umeelewa? Umemtengezea watu umuue kwa sababu hadi akaenda kwenye Instagram page yake na kwenye Facebook yake akaremove baadhi ya vituko vyako.
Mm.
Umemtishia kumuua.
Mm.
Leo umetengeza plan, mmeteka katibu mwenezi wa Hai Humphrey.
Mm. Acha na wewe Lema acha sarakasi bana.
Sikiliza, unatafuta sifa kwa nani? Yaani sikiliza, Magufuli sio Mungu brother.
Acha bana, acha uuni bana.
Magufuli sio Mungu. Sio Mungu kabisa, I can guarantee you sio Mungu. Haya mambo unaofanya bro, kuna siku you will pay. Serious, you will pay, I'm telling you.
Kumbe ile kukera eh?
Acha kufanya haya mambo unaofanya brother.
Imekuuma hii.
Na mimi nakwambia hivi, nakwambia kwa sababu sio kila DC nampigia simu.
Ah.
Nakwambia kwa sababu nilikujua hapa town.
Ah.
Mimi hata mimi na miaka mitatu mimi sijawahi kumpigia Mrisho Gambo simu wala Daharo.
Ah.
Acha mambo ya kishamba bro.
Na wewe Lema, wewe yani ili upate hayo manake kuna mambo ya kishamba kwanza wewe lazima uyaache.
Acha mambo ya kishamba brother.
Moja moja ngoja tulia tulia basi.
Acha ulimbukeni. Acha ulimbukeni, acha ulimbukeni.
Tulia sasa.
Power ulionayo ni ndogo sana.
Lema
Wewe ni maskini, una hela, mshahara wako ufiki milioni 5.
wakina Lema
Acha ulimbukeni. Acha kuumiza watu kwa silaha. Acha kuumiza watu kwa polisi bro. Utalipa hivi vitu siku moja.
wewe unalia Lema, usilie usilie mnani Lema ndugu yangu.
Hivi sababu wewe ni wakuniliza mimi?
Wewe umeumiza silaha umeumiza wangapi ukiimba Lema?
Yaani wewe ni yaani kwani wewe ni wakuniliza mimi? Yaani nakwambiaje, acha hii biashara ya kuteka.
Acha.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.